Just to live their best life and never regret anything.
Kwa kweli sijaona kosa ambalo nitashindwa kumsamehe.
Ana tabia nzuri, ndio maana kanivutiwa na yeye.
I'm very happy for Mubarak.
Dr. Cheni nimemkubali, ni MC nilompenda, na ikitokea harusi siku zote nitakuwa niko naye.
Dr. Cheni ni MC mzuri sana sana, anajua kupangilia shughuli yake, anakwenda na muda.
Nimejifunza mengi kupitia Dr. Cheni. Kwanza mcheshi, yuko vizuri, watu wamependeza, anasherehesha harusi.
Ule msemo wa wahenga umeweza kutimia, hayawi hayawi sasa yamekuwa, ikiwa katika ukumbi maalum kabisa, ukumbi unaojulikana kama Msasani Tower, ikiwa ni siku special kabisa ya wapendanao wawili Mubaraka Mohamed pamoja na Taihuda, ikiwa wanatimiza lengo lao la kuwa mwili mmoja na kutimiza neno ambalo Mwenyezi Mungu aliweza kuliahidi. Lakini nikukumbushe tu, niko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa MC Machachari, MC mwenye hekima zake, MC Dr. Cheni. Lakini pia ukitaka kupendeza kama hivi, unaweza kufika pale Daje Saluni ambaye anahusika na masuala ya urembo na upambaji. Nikusihi tu endelea kufuatilia Shereheyako. Mtangazaji wako wa siku ya leo ni mimi Yesa Majesi, karibu na asante. Mtazamaji wa Shereheyako, niko ndani ya ukumbi wa Msasani Tower na hapa leo hii nimekutana na mdada mlezi wa bibi harusi, atina kutuelezea jinsi gani alivyojisikia kwa siku ya leo.
Wow, kwanza na furaha, bwana harusi ni mwanangu. Kwa hiyo nafurahia harusi ya mwanangu, najisikia happy. Mwenyezi Mungu amjalie waishi maisha marefu ya amani na furaha, wao na watoto wao. Ndio hivyo watakaokuja.
Kitu gani umeweza kujifunza kwao?
Upendo, upendo wa dhati kati ya watu wawili. Wana kitu upendo, yani mpaka mbele za watu unaonekana.
Well, actually najisikia furaha sana kwa sababu I can finally have another sister to the family. Maana nimepata wifi ambaye mimi sitokuwa namuita wifi bali ni dada yangu. Nimeongeza dada ambaye inakaribiana naye age mates. So I'm very happy.
Tutarajie siku gani unaweza kuwa kama wao?
Siwezi kusema, but then it has to be miaka kadhaa ijayo.
I'm very happy for Mubarak.
What are you going to advise them?
Just to live their best life and never regret anything.
Thank you.
Huh?
Thank you so much.
You're welcome.
Kwanza wajue nini maana ya ndoa. Kama mtu alikuwa unajua unakwenda kuolewa, utofautishe kati ya girlfriend na kuoana, vitu vili tofauti. Sasa unakuwa ni mke, lazima uwe na heshima, uwe na nidhamu, uwe na adabu, uwe na uvumilivu, ujue kukosa, ujue kuna kupata. Mambo mengine ya kisichana uyapunguze, uyaache.
Katika maisha lazima ujue kuna kupata, kuna kukosa. Inatakiwa uwe unatunza siri katika ndoa yako, lakini sio siku unapokosa unaposti kwenye Instagram kwamba leo nina hali mbaya. Siku unapopata kizuri ufurahie, na siku unapopata machungu unatakiwa pia utunze siri yako. Ninyi bado vijana, tunajua maisha sasa hivi tunatumia sana mitandao ya kijamii, tunaposti maisha yetu ya uhalisia kila siku tunapoamka. Kwa hiyo jitahidi sana posti mazuri, lakini yaliyo machungu katika ndoa yako washirikishe walio juu yako, lakini usitumie mitandao kutoa siri katika ndoa yako. Sawa mdogo wangu?
Mambo vipi?
Poa kabisa, niambie.
Poa, unaionaje siku ya leo?
Sherehe imekuwa nzuri, tunafurahi, watu wamefurahi, wamecheza, bwana na bi harusi wamefurahi pia, wameonyesha nia nzuri ya kufunga ndoa. Kwa jambo jema, tunafurahi.
Mimi kwanza nampa hongera na kikubwa uvumilivu, akavumilia kwenye ndoa yake, na ndoa ina changamoto nyingi. Kwa hiyo akakabiliana na kila hali na Mungu atamuongoza.
Katika kazi yoyote lazima changamoto ziwepo.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi yako?
Changamoto zipo nyingi sana, ila katika masherehe yetu kama haya, changamoto kubwa kama sherehe inachelewa kuanza. Sababu na umejipanga watu wacheze wafurahi, ila sherehe inapochelewa kuanza vitu vingi unaviminya.
Mpenzi wa Shereheyako, kama unavyoona maharusi wanaelekea kutoka nje, lakini kabla ya kumaliza tu tukapata interview kidogo kuweza kujua ni kitu gani ambacho wamefurahia kwa siku ya leo. Habari yako?
Nzuri.
Unaionaje siku ya leo?
Nzuri, najisikia furaha.
Ni kitu gani, kwa nini, ni kwa sababu gani umeweza kumchagua yeye na sio mwingine?
Ni mtanashati, mpole, ana mapenzi, ndio maana nimempenda.
Mubarak, mambo vipi?
Mambo poa.
Siku ya leo unaionaje?
Fantastic kabisa.
Mungu, katika maneno ya Biblia Mungu anasema usamehe 7 mara 70. Ni kosa gani zito ambalo linaweza likatokea kalifanya mke wako kashindwa kumsamehe?
Bado sijaona. Kwa kweli sijaona kosa ambalo nitashindwa kumsamehe. Kwa jinsi ninavyomuona, anajiheshimu na ana malengo ambayo mimi nayo tuna share pamoja, common goals.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa mume wako, aidha kitabia ama muonekano?
Ana muonekano mzuri, ana tabia nzuri, ndio maana ikanivutiwa na yeye.
Pale mbele nilikuona ukitoa chozi, kitu gani kilisababisha mpaka kutoa chozi au kitu gani kilikugusa?
Kwa sababu mama mkwe ni ana upendo, na pia nilimkumbuka mamangu, na yeye pia nitamtunza na kumpenda kama mamangu alonizaa.
Asante sana, natakia kila la heri.
Asante.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Poa.
Neno moja kwa maharusi wetu.
I wish them a happy life forever and always.
Mambo?
Poa.
Unaambia nini maharusi wetu kwa siku ya leo?
Kwa kweli nawatakia waishi maisha mema na Mungu awabariki sana katika safari yao hii mpya.